Asante sana. Bunge Power.
Power.
Bunge TV.
TV.
Bunge Ria. Okay, asanteni sana kwa majina, naitwa Kaluma, Bunge la Mwananchi, Nakuru County.
Kabisa.
Leo tuko hapa kama bunge na tena kama ofisi. Wachana na ile ofisi ingine Bonoko. Hii ndio ofisi original.
Hey.
So ukiona hao watu na ukiwa unatembea na hii timu ujue uko safe.
Mm.
Kabisa.
Kitu yoyote ambayo imekupata pale nje, sisi kama ofisi tutakuja pamoja na tutamaliza hiyo shughuli. So maoni yangu ya leo ningependa nikosoe watu wengine hapa, sababu unajua tukiwa hapa Nakuru County kuanzia MCA mpaka rais tunafaa tuheshimu hao viongozi wetu, sababu ukikosea viongozi mwingine heshima, hata ukienda unataka basari, nani atakupe?
Hakuna.
Ukijisikia utaki Nakuru, enda katika kaunti yenyu, ende ukosoe viongozi wenyu huko kwenyu. Hapa Nakuru tuheshimu viongozi Kenya mzima, na ndio maana sisi tu, mimi nasemaga hivi, mimi nikiwa naongea na kiongozi yoyote ujue ninakukosoa, si tunakutusi.
Mm.
Nilisikia mimi siogopagi mtu, niliona mtu anajiita president anaita George Augo anatusi Mr. Rama kama MPA wetu hapa bunge la Nakuru Town West.
Mbunge Town West.
Unajua ukianza kusema mtu alikuwaga broker, wakati ule alikuwa alikuwa hustler, alikuwa anatafuta, si mbaya, but inafaa unamwambia kiongozi ni nini ulienda ukamuomba akakunyima.
Hey.
Kama ni bibi uko nayo, mbona unaanza unakuja kwa media unaanza kutusi kiongozi?
Mm.
Na ndio tunasema hivi, tabia kama hizo ndio hatutaki katika kaunti yetu hii Nakuru. Na ndio maana naonaga saa hii Madam Susan Kihika anafanya kazi na kazi ya Kihika inaonekana. Wengine wanasema si Mkenya ni Muamerika. Wakati mlikuwa mnachagua madam, hamkuwa mnajua ni American. Madam nyorosha watu na one term saa hii hakuna.
Waulize. Kiboko. Hey.
Ukisikia mimi Nakuru nimesema hakuna one term, hata viongozi wangu hapa nyuma wanajua hakuna one
Ni tuta. Ndio.
Tuta miaka ngapi?
term, ni two term.
Mbi 10.
So Arama saa hii tunataka ni mbao.
Mm.
Ukiona Rama weka alama, ukiona Rama weka alama.
Hey.
Yes.
So tunasema Mr. Rama, mimi kama kijana na mimi kama mwanachama la bunge la mwananchi nita apologize kwa niaba ya wale watu wetu.
Yes.
Kuna wale wengine wanakuwa walevi, ni ulevi ilituma alikuwa ameongea hivyo kiongozi.
Mm.
Wewe kama kiongozi umesha meet different people na unajua venye kila mmoja na react.
Yeah. Mm.
So venye aliongea hivyo, we msamee tu, ni mtoto wetu, msamee tu, sababu na wajue hii ndio ofisi, na tukiomba msamaha hapa mpaka Rama amekusamee mahali huko.
Mm. Sama. Mm. Hey. Hey.
Nikitoka huko naingia kwa huu kijana wetu anaitwa Nyando.
Hey.
Nyando. So Raila Amolo Odinga, Nyando ukisikia anaongea ako na njaa.
Uda nyando. Chapa na kitu.
So Nyando akiwa anaongea, mchukue hao watoto wetu, mtu kama Nyando mumsaidie.
Mm. Madondo akule.
Juu ukiona Nyando anapiga nduru ako njaa.
Mm.
So msione Nyando akiwa anapiga kelele hapa Nakuru ako na kitu ana.
Kiboko. Hana.
Yeye ndiye anajua wenye wanafaa wahame ODM waende. Nyando ako na chama gani katika Nakuru County?
Hakuna.
Yeye ni kijana mwenye anatafuta kama vijana wengine, na ukiwa unatafuta uongozi, baba akikuinua mkono Nyando, hata leo unakuwa kiongozi hapa Nakuru.
Eh.
So tunataka heshima, tuheshimu hao viongozi wetu, sababu Mr. William Samoei Ruto sahi ametuonyesha, na ndio maana alichukua wale wazee kama Mr. Aden Duale katika Minister wa Health, Murkomen Interior, hao watu wanafanya kazi na ndio maana sasa tunataka kufanya kazi na Oria. Hao watu ndio wanajua kunyorosha nchi.
Mm.
So Mr. William Samoei Ruto, hata ukiona Oria wengi wanatoka Somalia ama Sudan wanaingia Kenya, pea watu ID.
Pea kitambulisho. Eh.
Tumewaruhusu hao watu wakuja hapa Kenya.
Mm.
Kabisa.
Wenye wanatusumbua ndio tunabadilisha na wale watu warudi huko.
Yeah.
Huko.
Tulisema hata Sudanese, unaona Sudanese wamejaa hapa Kenya, ni watu wetu, sababu amani iko katika hii nchi yetu, na ndio maana namwambiaga watu wetu, mkiona Raila Odinga ameingia kwa government yoyote, mjue amani inarudi katika nchi yetu,
Mm. Pea kitambulisho. Baba. Mm.
Kabisa.
na hiyo ndio tunataka kama Wakenya.
Mm.
Hatutaki kubishana na watu wengine. So mimi nasema William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, Raila akiwa katika hii nchi yetu, my friend, hata kuongea tunaongea saa hii, hata wenye walitusi Raila.
Mm. Mungu asini.
Sa ukitaka vizuri usitusi Raila.
Mm.
Raila ukitusi kuisha unaisha na familia yako yote.
Mm.
Mpaka Matiang'i ni mtoto wetu, mpaka Matiang'i mnatusi.
Mm.
So tunataka kusema hivi, Matiang'i pia ni Mkenya kama wale wengine.
Mm. Ndio.
So tunamwambia hao wenye wanaongea tu fua, tutawaachia nafasi muongee sababu hamjui chenye mnasema, lakini tunasema hivi.
Wako na njaa.
Hao watu wetu wenye wanapiga kelele, wanapigia William Samoei Ruto kelele. Ndio maana nilisema William Samoei Ruto this time round, this time round ukirudi Luo Nyanza, venye wengine nasikia wanasema umeharibu Nyanza.
Mm.
Yeye kama kujenga nyumba kwa imemshinda, anakuja kusema Nakuru ati Ruto one term.
Yani
Ana nyumba.
Ruto jenga.
So Ruto, saidia watu kama hawa, waache kupiga kelele.
Eh,
Na ile pesa yenye ulituambia inakuja katika ward, mkiwa na Raila Amolo Odinga, hiyo pesa ikuje saidie vijana wetu.
baba.
Na hiyo ndo tunataka. Na tunataka amani katika nchi yetu, hatutaki vurugu, hatutaki siasa ya one term.
Mm.
Na ndio maana nasema hapa Nakuru, Susan Kihika ataenda mpaka achoke aende nyumbani.
Eh.
Susan Kihika, ukiwa na sisi usikuwe na wasiwasi, tuko nyuma yako.
Mm.
Kabisa.
So wale wenye wanaongea wote waliomba msamaha, hiyo siku ingine walisema ni walevi.
Mm.
So walevi, kuna chuadi hapa chini, hata hizo vitu nafaa ukomeshe.
Mm.
Hizo vitu inaharibu vijana wetu. Asubuhi mtu ni mlevi, anakuja kwa media anaongea ujinga. Na hizo ndio vitu ambaye sisi kama vijana tutaki katika kaunti ya Nakuru
Muguka.
Mm.
na Mugoka.
Mm.
Sijui Mukomberu, sijui wanaita hizi vitu nini. So hizo vitu zote mi nasema hivi, Raila kamora mora maintie Mark Ruto kabisa, Mark Ruto yote.
Baba. Eh, kweli Mm.
Na tunataka yani adwa ni kia kanyo Raila Amolo Odinga, John Mbadi nyaka bede kom
Baba baba. Mm. Mano.
Kabisa.
mondo Mbadi bobede kom kama kaka rais me piny mar Kenya. Na tunataka hivyo.
Eh. Mm.
Watu kama Babu Owino bado ni watoto wetu, wakuje karibu. Sifuna ni kijana wetu, akuwe karibu. Wakiwa wanakosoa, hatutaki wenye unapiga kelele hapa chini ati Sifuna ame ODM. Wewe uko na chama gani unataka Sifuna aende?
Hakuna mikono.
Hapo ndio nyumba yetu.
Meza yako.
Baba ndio, Raila ndio baba.
Mungu wa pili.
Akisema, unajua Raila ko wacho ni nyathini rach, en emong'e nyathine.
Eh.
Kapok Raila owuoyo, ito tinu ka hu.
Mm.
Midwa nyiso jomoko kamodhiye.
Eh.
So nikimaliza nasema asante sana.
Jaluo.
Na sisi kama watu Jaluo, Jaluo mwenzangu.
Sana. Mm. Jaluo.
Sasa kama Jaluo mwingine anataja jina ya Raila, na Raila ndiye anatuma anapumua.
Mungu wa pili.
So tuheshimu Raila, tuheshimu Raila na tuheshimu viongozi wetu.
Mm.
Unapata wengine wanapiga siasa ya Raila Amolo Odinga. Raila, my friend Raila, kuna wazee wanajua Raila hii Kenya. Uliza hao wazee watakuelezea historia ya Raila Amolo Odinga, alitoka wapi na saa hii tunaelekea wapi.
Mm.
So wenye wanapiga kelele hii government ya William Samoei Ruto tuko ndani. Na William Samoei Ruto zidi kunyorosa kazi venye unanyorosa.
Kabisa. Nyanza direct.
Tutakaribisha wewe hapa.
Na ndio maana nilisema Mr. William Samoei Ruto, Central Bank Amiso peleke Homa Bay.
Mm. Iende.
Hiyo ndio tunataka.
Dala. Mm.
Karibu na ile stadium yetu hapo juu, shamba iko hapo, Raila kupe, jenga.
Mm. Jenga.
Affordable houses yenye ulikuwa unataka kujenga, zidi kujenga.
Mm.
Hata hapa penye tumesimama ukisema affordable tunahama.
Atujenge matani.
Nani apinge William Samoei Ruto?
Eh.
Ruto ndio baba. My friend, mimi nikimaliza sina mambo mingi.
Mm.
Nashukuru tu Mungu kwa siku ya leo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ndio. Eh.